Yes, bwana TIT Top TZ ni Pirate with mnyama ziwane ndole untouchable entertainer, ukiniita pia microphone wizard inakuwa so kese. Bwana, tunazidi kuzunguka na KMMC 2018 ambapo tunawatembelea washiriki na time hii hapa tuko katika uwanja wa Soweto jijini Arusha. Kama unavyoona mandhari yanavutia nini, ni mzuka sana. Nyuma yangu pale kuna mlimbwende mmoja ambaye ni mmoja kati ya washiriki wa KMMC 2018. Issue nini? Tuanze tukabonge naye, na kama mpaka sasa hivi bado hujachukua fomu yako, ni time yako kuchukua fomu mapema, tutimbe mtaani kwako tupige nawe story mob moja mbili, bei itakuwa ni mzuka sana, au sio? Countdown. Yes, bwana nimeongea na mshiriki wa KMMC 218, nimemshawishi nipige naye story moja mbili tatu na amekubali mwenyewe, mwanadada mwenyewe ndo huyu hapa. Inakuwaje mrembo?
Poa.
Mimi naitwa Nicky Pirate TIT, wewe?
Naitwa Rishaz Blessed,
Ya Richard the Blessed, very nice name. Richard the Blessed, wewe ni mshiriki namba ngapi?
mshiriki namba 1.
Ya mshiriki namba 1 jamani wa KMMC 218 ndo huyu hapa. Hivi kwanza unajua ni nafasi kubwa kwa sana kupata ushiriki namba 1. Je, unaweza kutetea nafasi yako kwenye matokeo kwamba mshiriki namba 1 ushinde namba 1?
Ya naweza.
Hem, tupe kwanza mikakati yako, umejipangaje kwa ajili ya kushika hiyo namba 1 ambayo umeipata hadi kwenye namba ya ushiriki?
Ya nimejipanga vizuri kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, ndio maana nimeamua kushiriki ili niweze kukuza kipaji changu.
Labda una kipi cha tofauti? Hem, tuonyeshe kitu ambacho ni cha tofauti na wenzako. Unajua washiriki ni wengi na wote wana vipaji na wote wanajua kuimba. Wewe una kipi labda cha tofauti ambacho unawapita wao kiasi cha kukufanya wewe ndio uwe namba 1? Kitu gani ambacho ni tofauti na wao?
Labda tuseme mimi naweza kujisifia labda sauti.
Sauti nzuri.
Ya.
Sasa hebu wadhibitishie sasa watazamaji wa Kismaty Media kwamba hiyo sauti nzuri ambayo inaweza kukupelekea kushika nambari 1 na kumiliki ndinga iko wapi? Hem, tuimbie kidogo.
Tangu nimpase pase pase boy, sitaki nimuache ache ache boy, nini kwangu atake take take boy, kwangu asipase pase pase boy, nampa vyote ananipa na mimi, anachofanya kasoro sioni, akinishika hoi tabani, ni mtoto wake kitandani, nampa vyote ananipa na mimi, anachofanya kasoro sioni, akinishika hoi tabani, ni mtoto wake kitandani, napewa vitu matata mimi, odede matata mimi, ananifanya na data mimi, odede na data mimi.
Napewa vitu matata mimi yode.
Pewa vitu matata mimi, matata mimi, ananifanya na data mimi, na data mimi.
Bwana ametisha sana, ni bonge moja la artist na kama nilivyowaambia tangu mwanzo kwamba siwatishii kuwatembelea au ni kwamba nawaonyesha kipaji cha mwenzako kikoje, ili nawe kama chako kiko down kidogo unaji upgrade, na pia kama kipo juu unaendelea kukomaa hapo hapo ili uweze kutetea nafasi yako. Umetisha sana yani.
Thank you.
Basi kuhusu na issue nzima ya kushiriki KMMC 2018, labda kuna mtu ambaye alikushauri ushiriki au ni uliamua tu maamuzi yako binafsi kwamba acha nikashiriki KMMC?
Ya, nilivyosikia tu matangazo fununu na nini, nikaamua nikashiriki kwa sababu naamini nitashinda na ninaweza.
Tumeona pale kwamba KMMC kuna zawadi nyingi ambazo zinatolewa, gari, bajaji, pikipiki. Wewe labda unawishi uchukue zawadi gani kati ya zile?
Gari.
Kwani labda unatamani ushinde gari na sio bajaji au pikipiki? Hivyo hujui bajaji unaweza ukapigia biashara na pikipiki, kwani gari?
Gari. Kwanza gari, ukiwa na gari unaweza kupata sifa nyingi.
Yes.
Ukapata na marafiki wakubwa kwa sababu ya sifa kuwa na gari.
Hatari sana kweli kumiliki ndinga sio kitu cha kitoto, kwamba mjiandae kumuomba lift pia mwanadada hapa, na yeye anataka kumiliki ndinga apate marafiki wakubwa na pia avimbe kistar. Unajua ma superstar bana. Unatamani sana kuwa superstar.
Ya, natamani.
Ya, kwa hiyo kumiliki gari ni moja kati ya kitu ambacho kitakufanya uvimbe hapa town. Na twende kwenye issue nyingine, labda maisha yako na muziki labda yakoje? Yaani umeanza lini kufanya muziki, labda kuna nyimbo ngapi ambazo umesha rekodi mpaka sasa hivi na zimefika wapi?
Hapana, ni muda mfupi sana. Na kusema labda kurekodi bado, ila tunaelekea elekea.
Dada, unavimba na unaonekana uko vizuri. Labda unatamani kufanya mziki ukiwa chini ya management au unatamani kuendelea kufanya ukiwa hivi, au labda utajisikiaje kama utapata management ya Kismaty Media?
Ya, nitafurahi sana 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 kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea na nilikuwa naamini kwamba itatokea hivyo. Yaani siku labda iseme labda itokee. Yaani sijui nitakuwa na furaha gani, nitakuwa na furaha ya ajabu sana.
Sasa tukiachana labda na sauti ambayo unayo ya kuimba, kitu gani kingine ambacho unacho tofauti na washiriki wengine ambao wanazidi kushiriki KMMC?
Labda tuseme mimi kwa nilivyojipanga, yani najitahidi kwenye kutunga nyimbo zangu, sitegemei nyimbo za wasanii wenzangu, yani najitahidi kutunga zangu yani.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo hata tulioisikia sasa hivi ni yako.
Hapana, hiyo ni ya msanii mwingine ninayempenda. Pia zangu sio muda mtazisikia tu, so
Kwa hiyo tutarajie kwamba siku ya shindano huenda katika moja kati ya sini labda tukasikia unaimba nyimbo yako wewe kama wewe.
ya sio mbaya, huenda ikatokea hivyo.
Labda kwa sasa hivi unajihusisha na shughuli gani hapa mtaani?
Hapana, sijishughulishi na shughuli yoyote.
Unafanyaje sasa, yani unasoma au vipi?
Ya, nasoma
Unasoma? Uko kidato cha ngapi? Usije ukakuta uko darasa la tatu nikakamatwa na
kidato cha 4.
Uko kidato cha 4. Sasa unawezaje kumanage muda wako wa masomo na muda ambao unautumia kwa ajili ya mazoezi ili uweze kushinda? Kwa sababu unajua mazoezi ndio kitu ambacho kinaweza kuweka perfect, na tunajua shule ukichelewa unachapwa. Mimi bado nakumbuka bana kile kichapo cha Mr. Simba kilikuwa hatari sana. Vipi unawezaje kumanage muda, labda unawahi shule na bado ukirudi unapata muda wa kufanya mazoezi?
Kiukweli, yani ukiwa na mtu mwenye akili unaweza ukapanga muda wako fresh. Unaweza ukatenga muda wa kujifunza muziki na kuna muda wa kujifunza labda kusoma nini. Ya, na muda wa kufanya mashughuli za nyumbani, ndio hivyo.
Wewe unahisi labda baada ya kushiriki KMMC 2018 labda na ukafanya vizuri, unatarajia baadaye ya hapo ufike wapi au uelekee kuwa wapi au uwe nani baada ya kushiriki KMMC na ukafanya vizuri?
Nahitaji kuwa msanii mkubwa.
Yes.
Ya.
Tusiende tu kwenye positive, endapo utashindwa utapokeaje matokeo?
Kiuzuni sana, ila kwa upande mwingine inabidi tupokee kifuraha, ili kwa upande mwingine nijitahidi zaidi, nijiongeze.
Kwa hiyo umejipanga kushindwa na kushindwa kwa sababu mechi ina matokeo matatu.
Ya, ikitokea ndio hivyo, inabidi upokee, kubaliane na matokeo.
Ila bado tunajenga sana kwenye kushinda. Kila mtu anatamani kumiliki ndinga na KMMC 2018 pia bajaji na bodaboda. Hebu basi ongea kitu kwa wale ambao wana vipaji na bado wako nyumbani mpaka sasa hivi hawajachukua fomu na hawajui labda au wengine wanajua na wanapuuza. Hebu waambie kuhusu KMMC 2018 kwamba wafanye nini.
Na washauri wasikate tamaa, yani wale wenye vipaji wanavyokaa navyo nyumbani, yani watoke navyo, kwa sababu si wenyewe, yani ile tulivyosikia yani tukapata ule moyo, kwa hiyo nao wapate msukumo wa kusema labda tukashinde, tuone mshindi mkuu ni nani, tuwe wengi yani, sio wachache.
Kwa hiyo unajiamini, unataka uwe na ushindani wa kutosha, sio kwamba unataka muwe wachache ili ushinde kirahisi.
Hapana, nahitaji mshindani, yani tuwe wengi ili mshindani akipatikana, kama labda nimeshinda mimi kweli, yani nione kweli nimetoka mbali yani.
Na ndinga umeshinda kwa nguvu.
Yeah.
Hatari sana, umeshinda sana na endelea kujiandaa, karibu sana KMMC 2018. Yes. Bwana, ni katika viwanja vya Soweto hapa ambapo tunazidi kuwatembelea washiriki. Cha msingi ni kubonyeza subscribe link ambayo iko hapo chini. Kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ukikibonyeza basi hapo utapata updates zote na pia utazidi kuwajua washiriki ambao wanashiriki KMMC 2018. Kwa hiyo itakuwa ni mzuka sana endapo utapata updates. TIT Top Point hizi ni Kipirate Wiz mnyama the one and only untouchable entertainer, ukiniita microphone wizard pia inakuwa so kwesi, na nyuma ya kamera niko na mwana wa nguvu Manuel Fred, unaweza kumuita Ima the boy ama nini? Countdown.